KASACO TV, we make it happen.
Bwana, karibu mtazamaji wa Kasaco TV, na leo kama unavyoniona nimetimba kwenye viwanja vya mazoezi vya timu ya Makabe Hasira. Kama unavyoona mimi nimevaa shuka la Kimasai bwana, lakini wenzangu wamesweat kuonyesha kwamba kazi inafanyika kweli kweli. Na mbele yangu niko na moja kati ya wachezaji muhimu sana wa timu ya Makabe Hasira, LOBENGA Shabani. Tunapiga story mbili tatu hapa kuangalia nini kinafuata, ukizingatia ligi zinaendelea hapa kati na vitu kaa hizo, na ni moja kati ya timu ambazo wamejihakikishia nafasi ya kufuzu hatua inayofuata. Kaka, habari ya kwako?
Nzuri mzee.
Kwema?
Kwema.
Naona upo mazoezini leo.
Nimekuja kutikisa mwili.
Ya, nilitaka nijue furaha uliyoipata baada ya kuishinda timu ya AB3 kwanza.
Furaha cha kwanza naweza kupongeza sana mashabiki. Cha pili nawapongeza sana viongozi vyangu. Cha tatu napongeza wachezaji wenzangu kama hao. Tumekuja mazoezini, kwa tunaendelea kuandaa timu na tutazidi hatua kwa hatua.
Yes, alafu leo hapa sijamuona kocha yeyote, ni kwamba ni wewe pamoja na wenzako ndo mnajiongoza kwenye mazoezi. Makocha wamekutwa na nini mpaka wajaweza kufika?
Sijajua. Maana hata mimi hapa naweza kuwaendesha.
Yes, Makabe imefanikiwa moja kati ya timu ambazo imekata tiketi ya kutinga hatua inayofuata, na kundi lako lilikuwa ni gumu kweli kweli. Unadhani katika hatua ya mtoano kuna matumaini ya kuvuka zaidi?
Matumaini yapo mzee.
Yes, hebu tuambie, Makabe ilitoa sare na timu ya Sharp Boys. Ni kwamba hili liliwagusa kiasi gani wewe kama mchezaji na mashabiki wa timu?
Cha kwanza mechi ile ya Sharp Boys. Cha kwanza uzembe, tulifanya uzembe sana. Yaani nakumbuka tulivyocheza ile mechi, yani nilisikitika sana kutoa sare katika ile mechi. Lakini tulivyokaa chini wachezaji tulivyoongea, mechi ya mwisho imebaki sisi na Be tujitume, tukajituma tukapata ushindi.
Yeah, kwenye mechi ya B mlipata mkwaju wa penalty ukashindwa kufunga. Hili liliweza kukutoa mchezoni mle au uliendelea kuongeza bidii?
Kuongeza, yani cha kwanza nilitoka kwenye mchezoni. Alafu kocha kaniita kaniambia ingia kwenye mudi, bado muda upo. Alafu ndo nikarudi kwenye mudi, Mungu akasaidia tukapata bao.
Yes, mashabiki wa Makabe ni moja kati ya mashabiki ambao wamemiss kuona timu yao imebeba kombe. Kwenye ligi hii una ahadi gani kwa mashabiki, labda unaweza ukafika finali?
Mimi naahidi mashabiki yani wasikate tamaa. Muda ni muda, naweza kachomoka na lile kombe. Maana siogopi.
Yeah, kuna pia awadi ya mchezaji bora wa mwaka itatolewa mwaka huu. Wewe binafsi una matumaini ya kushika nafasi za juu?
Bado game bado zinaendelea. Si unajua hizi game bado vile sijaingia kwenye mood kivile yani. Bado game zinaendelea hapo mbele, kungali mechi nyingi mpaka kufika finali kungali mechi nyingi. Na bado tutazidi tu kufanya vitu vizuri. Yaani mashabiki wasikate tu tamaa.
Yes bana, nisichukue muda wako mwingi. Neno la mwisho kwa mashabiki kabla sijakuacha uendelee na mazoezi.
Mashabiki wasikate tamaa tu, mashabiki wa Makabe Hasira wasikate tamaa yani.
Basi sawa, asante sana kwa muda wako kaka. Bana, nimemaliza kupiga story na ndugu yangu LOBENGA Shabani, na yeye ndiye amekuwa kiongozi kwenye mazoezi siku ya leo baada ya dharura ambazo walimu wa timu wamekutana nazo na vitu kaa hizo. Tutaendelea kupiga story na timu zingine wakati mwingine. Mimi naitwa Raston 4G, watu wamezoea kuniita mme wenu. Karibu sana, hii ni Kasaco TV. Salute kwa wewe ambaye umekwisha subscribe na unaendelea kushare kwa wana. Nyuma ya kamera kasimama Sele. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.